Mtazamaji wa shirika la UBC, karibu kwa muda huu ambao tumekuandalia habari kemkem kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili, ikiwa ni siku ya 18 baada ya mwezi wa Agosti mwaka huu wa 2023. Kama ada, siku ya Ijumaa ni Edwin Nyachwara na kuja moja kwa moja kutoka jiji la Kampala. Rais Yoweri Kaguta Museveni ameahidi kuunga mkono miradi yote ambayo inaunga mkono maendeleo endelevu ya uchumi wa taifa hili. Rais ameyasema haya alipopata muda wa kufanya mkutano na viongozi au maafisa mbalimbali wa kampuni ya Stabex International hapa mjini Kampala, ambapo alisema kwamba iwapo miradi yao inalenga kuendeleza uchumi na kusaidia wananchi wa taifa hili, basi ataziunga mkono.
And then the investors come in the processing. It is easier that way. So that the tribes, the wananchi are the outgrowers. So we may give you some, if once you have, like if you want to be involved in the dairy processing,
yes,
then we can try to get some land, some for the core demonstration farm for you.
Yes.
That one we can struggle with to get your land so that you are in the area of the cows. Much of the milk is from the outgrowers, but for you, your nucleus farm, they call it a nucleus farm.
Yes.
Your nucleus farm is to show how to grow, how to do this, how to maybe even distribute. You can go and talk to, do you know Mulwana?
No.
Yes. Mulwana. Yes. You may not know him, but you can go and talk to Barbara Mulwana. Once we are sure that there is enough source of gas, that we are not going to cause a political crisis by stopping their firewood when there is no reliable, affordable gas, then we shall stop. It's very easy, it's simple.
Your Excellency, Stabex International is a Pan-African company whose regional headquarters is in Nairobi, Kenya. But we are thinking as soon as we are able to produce our oil at Hoima, our headquarters might move here so that we are able to distribute to the larger East Africa and Central Africa from here. But currently we are in Nairobi because most of the products are coming from outside. We've currently, or last year we did 210 billion Uganda shillings, and we expect 200-350 billion Uganda shillings this year in terms of our contribution to the tax in Uganda. We currently employ directly and indirectly over 10,000 people in Uganda, citizens of this country. And progressively we expect to add to 15,000 by end of this year with the investments that we have planned. Though we also have a few challenges here and there as we do business, Your Excellency. One is sometimes there are challenges with compliance and regulatory bureaucracies, especially on approvals of plans. NEMA bodies like National Environmental Authority, sometimes they are very slow in giving us approvals. Their processes are a bit bureaucratic, so if something can be done, Your Excellency, we shall really appreciate to fasten. So if we can be given industrial land to do production, then the cost will be lower, and we shall also create employment in some parts of this country, and even the cost will be lower. So if we can get some space in one of the industrial parks to do this plan, we shall really appreciate. And also in preparation of when our oil in this country will be ready, we want to do a blending plan for lubricants. You know, our motorcycles are using a lot of lubricants currently, and if we can produce in this country as soon as the refinery is up and running, it will really help to save a lot of foreign exchange.
Alikuwa rais na viongozi wa Stabex International. Viongozi wa kanda la maziwa makuu wanaendelea na mkutano wa amani kutafuta suluhu la kudumu kuhusiana na mzozo wa kivita au wa kisiasa unaoendelea katika taifa la demokrasia ya Kongo. Mkutano huo unanuia kutafuta suluhu la kudumu na kuleta mapatano miongoni mwa viongozi wa taifa hilo ili kumaliza au kutupa katika kaburi la sahau mizozo ya mara kwa mara ya kisiasa nchini humo. Mkutano huo unaongozwa na katibu mkuu wa viongozi hao ambao wamekula yamini kunadi mazungumzo hayo hadi yatakapozua suluhu la kudumu. Mkutano huo unafanyiwa katika mji mkuu wa Kinshasa katika demokrasia ya Kongo. Mashirika yasiyo ya kiserikali yanazidi kuunga mkono mipango inayohusu kuboresha viwango vya elimu na kuendeleza sekta hiyo hasa kwa jamii ambazo hazijiwezi. Haya yamefanyika huku mashirika hayo yakiongozwa na shirika la War Child Holland ambao wamesema wapo tayari kutoa mchango wao kwa vyovyote vile kuendeleza au kuboresha elimu na viwango vyao kwa watoto wanaotoka katika jamii maskini.
That the program is an effective program and that it accelerates learning, which means that it can help make progress towards the Sustainable Development Goal 4 and to building and strengthening children's foundational skills in education.
Serikali inapanga kubuni njia zaidi za kuinua sekta ya utalii humu nchini, ikiwemo ni matumizi ya teknolojia na kubuni vituo zaidi katika miji mikuu ili kuendeleza sekta hiyo ya utalii. Miji mikuu ambayo tayari imeratibishwa kuwekewa vituo hivi ni mji mkuu wa Mbale, mji mkuu wa Gulu, mji mkuu wa Mbarara pamoja na eneo la Kyenjojo.
I would call a concerted effort between National Forest Authority and the Wildlife Education Center, doing a lot of assessment to identify these sites and then agree on the suitabilities of these sites to meet the objective of carrying out conservation education. And we expect this collaboration to lead to greater awareness of the roles of the two institutions and our mandate, and also greater awareness on the importance of forests and wildlife in the country, and also greater awareness amongst the leaders, the local government leaders within these areas where these wildlife conservation education centers will be located, and above all, support to the conservation of these forest reserves for sustainable utilization.
Because it is always good to start and then learn from the good practices and replicate them elsewhere. So government is phasing this approach. We are using a phased approach. So we are starting with one center, which is in Mbale, and then continue to the other areas. But if government can release all the money, we are happy to set up everything at once. So far, 60 acres have been allocated to start with in these various areas. But as we go along, of course, in partnership, we shall be requiring, if there will be, we shall be discussing. If there will be need, then we can always see, and there is availability, we can always discuss. But otherwise, initially, 60 acres to start with from each area.
Mtazamaji, mimi nitameza kopo la maziwa. Wewe tulia tu, nikirudi nitarudi na wageni wetu tukuletee mahojiano ya leo.
Friday from Airtel. Buy or gift. Buy or gift.
Get freaky too! Dial *100*0# to load a Freaky Friday bundle for you to enjoy the best offers on voice and data.
To buy a bundle for friends and family,
Dial *100*
Freaky Friday with Airtel. Buy or gift a bundle today.
Dial *100* to get started.
0#
Airtel, a reason to imagine.
The Entebbe Acholi Development Association would like to invite all members of the Entebbe community for the association's official launch, which will be held on 19th August 2023 at the Fisheries Training Institute in Bugonga, starting at 9 a.m. to 5 p.m. There will be lots of activities such as exhibitions, cultural dances and speeches from extinguished guests. Come all and celebrate together with us. There is unity in strength. We eagerly anticipate your presence and enthusiasm on this special day. Let's make this event a memorable one. Warm regards from Achayo Consolata, the chairperson, Entebbe Acholi Development Association.
Juko.
Yo.
Hawachikuwa.
Achirai.
Check the shopping, man. What's your secret?
Muganda wange, haven't you heard of the Parish Development Model, PDM?
Yes, I did, but I thought it was just a talk.
Ah, no, Sebatia. It is real. I and a few friends together formed a circle, accessed money from the PDM, invested in a poultry project, and now things are moving.
Juko, I thought I was one of your friends.
You are.
But you left me behind.
I didn't leave you in poverty. But what you do, just visit your LC2 chairperson and your parish chief, and start the process of economic transformation. Just like that.
Okay.
The Parish Development Model is an initiative from the government of Uganda through the Ministry of Local Government, designed to transform all lives of Ugandans for the better.
Kangendeyo kati kati kati.
Genda yangu. PDM, my parish, my development, my life.
Buri munya-Uganda nayetenga amakuru marungi. UBC West eine amakuru marungi kandi agarikwesigwa. Reero za puroguraamu zaayo ziri omu Runyakitara hamwe n'Orufumbira. UBC West eine tekinologiya ey'omurembe erikugibaasisa kuhika omu bicweka byona omu ihanga nangu n'aheeru y'eihanga. Tukwatire aha frequencies ezi: Kisoro 97.7 Fama, Kabale 93.7 Fama, Hoima 99.1 Fama, Kampala 105.7 Fama, Mbarara 97.4 Fama, Fort Portal 98.8 Fama, Masindi 105 Fama. Hurikiriza UBC West ohurire embaganiza. UBC West, empika hoona.
It's Freaky Friday from Airtel. Buy your gift. Buy or gift.
Get freaky too! Dial *100*0# to load a Freaky Friday bundle for you to enjoy the best offers on voice and data.
To buy a bundle for friends and family,
Dial *100*
Freaky Friday with Airtel. Buy or gift a bundle today.
Dial *100* to get started.
0#
Airtel, a reason to imagine.
Wanasema kwamba ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Mimi niko hapa kukulipa mpenzi wangu mtazamaji, nilipokuahidi kwamba wageni wamefika, kweli wamefika, na moja kwa moja nawapa nafasi wakusalimie, halafu tuanze mahojiano yetu. Naanza na dada ambaye yupo karibu yangu hapa.
Asante sana mtazamaji wa UBC TV. Kwa majina naitwa Navasa Vairo, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Makerere.
Karibu sana kwenye studio zetu. Mgeni mwingine anaitwa jina la ajabu.
Karibu.
Asante sana msikilizaji, hasa hasa na mwenzetu kwa jina ni Welcome Crispus, mwanzilishi wa shirika la Star Swahili Learning Center.
Tuanze na hilo.
Naam.
Ni nini Star Swahili Learning Center? Ni Star Swahili ama ni Star Kiswahili?
Yote ni mmoja. Swahili na Kiswahili yote yanatoka kwenye jambo moja.
Naam.
Yaani utamaduni hasa hasa na lugha. Letu linaitwa Star Swahili Learning Center. Na jambo la muhimu ni kufundisha lugha ya Kiswahili.
Mnalenga watu gani au ni kundi lipi la watu ambao mnaangalia waweze kujifundisha lugha hii?
Asante sana. Tulipoanzisha hili shirika la Star Swahili tulikuwa tukifuatilia agenda African Union au muungano wa Africa Union, Agenda 2063 au 2063, kufundisha watu wote wa Afrika Kiswahili, lakini hasa hasa tunaangalia juu ya vijana. Naam, vijana ambao watakomboa bara letu la Afrika.
Ni mbinu ipi ambayo mnaitumia haswa kutekeleza malengo yenu ya Star Learning Center?
Asante sana ndugu Edwin, tunatumia mbinu ya kufundisha kupitia mtandao. Yaani tunatumia Google Meet, tunatumia WhatsApp, tunatumia Zoom kufundisha hawa watu wote Kiswahili. Na hasa sasa tumefika kwenye nchi nyingi sana kwa Afrika, nchi 30.
Mmepiga hatua sana. Nabasa, unasikia mwenzangu anasema kwamba wanatumia njia za mitandao.
Ndio.
Unafikiri ni vipi au njia za mitandao zitachangia kabisa katika kuendeleza lugha ya Kiswahili au masomo ya kisasa?
Njia hizo za mtandao zitasaidia wanafunzi pamoja na vijana kujua lugha ya Kiswahili kwa sababu wanafundisha lugha ya Kiswahili kwa bure. Na cha pili, unaweza kwenda mtandaoni ukauliza maswali unaotaka kujua kuhusu lugha ya Kiswahili, na ninashauri watu wote wajiunge na mtandao huo wa shirika huyo ili tujue lugha ya Kiswahili. Sisi kama wananchi au kama wana mataifa tujue lugha ya Kiswahili, tuache yale mambo ya kusema kwamba Kiswahili ni ya watu wa zamani.
Ni lugha ngumu. Naam.
Kiswahili ni ya leo, ya kesho, hatutarudi nyuma.
Hatutarudi nyuma. Ni msemo ambao umeanza kupata umaarufu siku hizi kwamba Kiswahili leo, Kiswahili kesho,
Naam.
Nyuma
nyuma haturudi. Ni akina nani ambao unawaita walimu? Ni akina nani wanasaidia katika kuendeleza lugha hii kwa njia za mitandao?
Asante sana ndugu Edwin. Kwa sasa sisi kama shirika la Star Swahili tunafundisha Kiswahili kutoka lugha tofauti tofauti. Kwa mfano, tunafundisha lugha ya Kiswahili kutoka Kifaransa, tunafundisha lugha ya Kiswahili kutoka Kiingereza, tunafundisha lugha ya Kiswahili kutoka Kiportugizi. Na kwa hivyo tunawapata vijana, kwa mfano Kiswahili Kifaransa kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka hizo nchi za nje, wanakuja wanatusaidia kufundisha kutoka Kifaransa kwenda Kiswahili. Hapa hapo kwa Kiingereza tuna walimu wengi kutoka Chakitau, kutoka Chaukidu ambao wanafundisha Kiswahili, Uwaki ambao wanafundisha Kiswahili yetu hapa kutoka Kiingereza kwenda kwa Kiswahili. Na kwa hivyo tumesaidiwa sana kuona kwamba tunafanya nini, tunafundisha Kiswahili. Sasa tunaingia kwenye bara la Asia. Tunawapata wa China, Wajerumani ambao wanakuja kutoka huko Marekani, wanajiunga nao na sasa kujifunza Kiswahili. Na tunawatafuta hao walimu
Ina maana mnaangalia mataifa yote ya Afrika ama mataifa ya ulimwengu wote?
ya ulimwengu. Star Swahili sisi tunakomboa Afrika, lakini na wale wa nje ambao wanaingia Afrika kwa biashara nao tunawafundisha Kiswahili.
Asante sana. Na basi unafikiri ni matatizo gani ambayo yanaambatana na hatua hii ama mbinu hii wanayoitumia kufundisha lugha ya Kiswahili?
Kuna ukosefu wa pesa wa kutumia, kwa sababu unaweza ukiwa shuleni unasoma na unataka kujua lugha ya Kiswahili, lakini pesa za kununua data ya kutumia ukiwa unasoma, unaona kwamba wewe ni mwanafunzi, wewe hakuna pesa za kutumia, so unaweza kupenda kwenda darasani ukasoma, lakini ukashindwa.
Lakini ukashindwa kutokana na ufadhili. Labda Bwana Welcome, unafikiri katika nyakati zijazo mtapata njia ya kumaliza changamoto kama hizi za kufadhili wasomaji na wanafunzi ambao wangependa sana kujihusisha nanyi lakini hawana ufadhili, data hawana na ni masomo ya mitandao ya kijamii?
Naam.
Kuna njia ambazo mumeanza kubuni au kuna uwezo ambao mumeanza kupata kifedha na kivifaa ili kusaidia watu kuendeleza lengo lenu?
Asante sana ndugu Edwin. Kama nilivyokuambia mwanzoni, hao walimu wote ambao tuliwaleta wanafundisha kwa bure.
Okay.
Yaani Hatujapata fedha, lakini tumetembelea shirika tofauti tofauti kama African Union, Afrika Mashariki, serikali ya hapa Uganda na nchi tofauti tofauti kama Zimbabwe, Rwanda, wapi, tunaomba ufadhila. Yani na walimu wetu hawa ambao wanafundisha Kiswahili hawajapata hata na fedha za airtime, data, kununua data hao wenyewe kama walimu. Kinamaanisha hawa, kumbuka kwamba hawa ni vijana ambao wamemaliza vyuo, ambao wako wapi, hawana fedha.
Wanajitolea
Sasa wanajitolea mahanga kwa ukombozi. Lakini tunajua kwa sababu jambo ambalo tunafanya ni jambo la umuhimu ambalo litasaidia Afrika kama bara. Tunajua serikali kama Rais Museveni, nani ambao wanakomboa Afrika, wakitugundua kwamba tuko tunafanya kazi nzuri sana, watajiunga nasi tuweze kufanya nini? Kuendeleza Kiswahili.
kuendeleza.
Naam.
Ina maana kwamba vile ulisema, umetaja viongozi wa serikali.
Naam.
Ukinafasika leo, ukipata nafasi leo ukutane na Rais Museveni ama na viongozi wakuu serikalini, unaweza kuambia nini kwa ufupi?
Naam. Naam, kwamba sisi tunajaribu kupigania haki ya kukomboa Afrika. Nikutana nao, jambo la umuhimu, tuko tunajaribu kujenga chombo cha kufundisha hii dunia nzima kutoka kwa WhatsApp, kutoka wapi. Tunajaribu kujenga website. Lakini fedha kama nilivyokuambia, mimi nimeshamaliza chuo kikuu, fedha hatujapata. Ningekutana na viongozi sasa kama Rais Museveni akaniuliza unataka nini, namwambia afadhali tusaidie, tuungane na kampuni kama MTN, Airtel waweze kusaidia hao watu kutoka nchi tofauti tofauti wapate data, sasa na walimu wetu ambao wanafundisha wapate kompyuta, tujenge hii chombo tuweze kufanya nini, kuendesha Kiswahili. Sina jambo la muhimu lingine ambalo nataka.
Kwa hivyo tuseme ni ufadhili.
Naam, ufadhili.
Na basa, unafikiri kwamba ufadhili ukiwepo shirika hili litaendelea na hii mbinu itaweza kusaidia watu wengi ulimwenguni kupata nafasi ya kusoma Kiswahili?
Ndio, itasaidia watu kwa sababu ni la muhimu sana. Ikiendelea, sisi kama wanafunzi tutasaidiwa, na baada ya masomo pia tutasaidiwa, tutapata kazi. Sasa ninawashauri wanafunzi tujiunge na shirika hili, watu wote nchini, watu wote taifa, kwenye taifa mjiunge na shirika hili, mjue lugha ya Kiswahili kwa sababu lugha ya Kiswahili inatusaidia sana, inaleta umoja.
Na imekuja kuishi, haitoki tena.
Haitoki.
Kwa sentence moja, unaambia nini taifa?
Naam. Kwanza kabisa mimi ni mzaliwa wa hapa Uganda.
Naam.
Hasa hasa nimebahatika kwamba nimeanza shirika la Star Swahili ambalo linaangalia kukomboa dunia nzima, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye nchi 30. Ninawaiteni wana Uganda na wa nchi, kwa sababu Edwin, kwa sasa nimegawa link ya UBC. Watu kutoka Comoros, kutoka Morocco wamesema tunafuatilia, wanaangalia kwa sasa. Na waiteni wana Uganda wajiunge nasi, na waiteni walimu cha Kitau cha Ukidu, tuweze kukomboa dunia, kwa sababu Afrika ni yetu. Kama Afrika bara Afrika ni yetu, waweze kujiunga nasi tukomboe Afrika yetu, tuwe na umoja kama vijana, tufuatilie huo mkombo wa wazee walioleta Afrika yetu au African Union.
Asante. Asante bwana, welcome.
Asante.
Waambie watazamaji maneno ya mwisho kwa sekunde moja.
Kwa maneno ya mwisho, watazamaji wa UBC TV, ninawashauri lazima tujiunge na shirika hiyo kwa sababu itatusaidia, tutajua lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, si kusema kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya mama, ni lugha ya nini. Kwa mfano mimi si Mswahili lakini ninaweza kusema lugha ya Kiswahili.
Umeanza kuelewa.
Sasa nikijiunga na shirika hiyo lazima nitasaidiwa. Sasa tujiunge, tujue lugha ya Kiswahili na ili tuwe wamoja na tushirikiane.
Na umoja na ushirikiano.
Asante sana.
Nashukuru sana. Asante sana wageni wetu kwa kupata fursa kuja katika shirika letu.
Asante sana.
Najua kwamba hatua hii ni hatua kubwa baada ya kuingia kwenye programu zenu mkasema wacha tuje ili tujadiliane.
Naam.
Nashukuru sana mpenzi mtazamaji. Kilicho na mwanzo kweli lazima kina mwisho. Leo tulikuwa na wageni hao wawili. Umesikia moja kwa moja kwamba kuna mashirika mengi ambayo yanafanya juu chini kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inaendelea, na Star Swahili International ni mojawapo ya mashirika hayo ambao tunashirikiana nao. Ni hayo kwa leo, hadi hapo kesho. Mimi ni Edwin Nyachwara Mobegi.